Kiongozi. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Aheri kabisa.
Heri kabisa.
Kwanza nashukuru tu tumeonana tena leo.
Alafu pia bwana, ile siku kwani ilikuwaje? Maana nimeona nilipokupa mic kuitendea haki. Shida ilikuwa ni nini?
Bana, ile siku hata mimi pia sielewi nini kimetokea. Kwa sababu naanza kuongea tu mara najiwasha nini. Kwa hiyo hata mimi pia sikuelewa chochote kile.
Na vipi wale ndugu, maana niliwaona walikuwa wanaleta sana kashikashi na maneno ya kabehe na kutupia mawe.
Bana. Cha msingi hapa tuwe makini sana, sawa? Kwa sababu huu mwaka ni mwaka wa vita, sawa? Kwa hiyo tuwe makini na utayari wa jambo.
Basi sawa, tujipange huko.
Sawa. Haya.
Maana ile swali linahitaji muda mrefu.
Basi sawa, haina shida.
Haya sawa.
Haya. Asante bana.
Haina shida.
Safari njema bana.
Haya, poa poa.
Ndugu yangu boss.
Samahani mheshimiwa.
Mbona umepoa sana?
Unajua tu bwana majukumu bwana.
Kwanza shemeji yuko ndani?
Yupo.
Yupo. Ila mimi nina maongezi nawe kidogo.
Sawa sawa, hakuna shida.
Leo utamsalimia shemeji baadaye. Ndugu yangu boss, nikupongeze sana. Unajua ile siku ya mkutano ile?
Ndio.
Mimi nilikuwepo pale pale. Kwa hiyo matukio yote nishaangalia, nishaona. Kwa hiyo nawapongezeni sana kwa kazi ambayo mmeifanya. Yaani nahisi kabisa tukifanya vile tutatoboa mwaka huu. Lazima nipite katika uchaguzi huu. Maana kazi mliyofanya siku ya mkutano ile nimeipenda sana mdogo wangu. Kwa hiyo ongeza juhudi sana ili tuweze kushinda uchaguzi huu.
Sasa mheshimiwa, nikuondoe hofu. Kwa hilo niseme kwamba limeisha. Kwa sababu unajua kwamba kupata kwako wewe ndiko kuinuka kwetu. Ina maana hakuna wasiwasi wowote. Na kingine tutatoa ushirikiano kila jambo, ina maana hakuna shida. Na kingine ukiwa na shida nyingine basi ni ruhusa, njoo nyumbani niambie bwana, mimi nina shida zangu moja mbili, basi tutayasolve. Kwa sababu wewe ndiye kakaangu, ina maana na mimi pia nina malengo makubwa kuhusu wewe kakaangu kufika mbali. Najua kwamba ukipata wewe basi hata na mimi pia mdogo wako nitainuka. Lakini
Kwa hiyo sio shida sana mdogo wangu. Baadaye nitakuwa na kikao na wewe. Nitakuita nyumbani ili nikupe mwongozo mwingine wa kufanya jambo lingine kubwa ili tuweze kushinda uchaguzi huu mdogo wangu. Mimi naamini kabisa nikishinda na hata wewe umeshinda mdogo wangu. Kwa hiyo utakula raha sana mdogo wangu.
Basi limeisha.
Umesikia? Basi tutakutana wakati mwingine.
Sawa sawa.
Nikiwa tayari nitakuita nyumbani.
Basi hakuna shida. Si tupo bwana.
Tutakutana wakati mwingine bana.
Safari njema.
Sawa.
Kwa makini nakutegemea brother.
Sawa. Sawa bana.
Hapo mwanamke wewe, kaa nyumbani, nimekwambia sawa?
Unatengenezaje? Hebu ngoja siku.
Wewe vipi mwanamke wewe, mbona usikii kwani? Sijui umesikia wewe mwanamke wewe, nimekwambia hivi, baki nyumbani. Mambo ya kufuatana kwenye kampeni mimi sitaki. Sijui umenielewa mwanamke wewe.
Eti nibaki nyumbani. Yaani wewe kwenye kampeni mimi nibaki nyumbani. Nakwambia sibaki ng'oo.
Kuna shida nini kwani wewe?
Shida hujaielewa?
Alafu nimekwambia hivi, baki nyumbani. Na kingine ukiwa mbishi nitakuacha, nitakuandikia talaka. Sijui umenisikia wewe mwanamke wewe.
Eti nibaki nyumbani. Rafiki yangu kanisubiri pale niondoke zangu. Wewe unatoka na mimi naondoka zangu. Habari kunipangia si mind. Umenielewa sijui?
Unajifanya kiburi eh? Unajifanya kiburi eh? Na kingine nakwambia hivi, siku ikifika ya kumchagua kiongozi, unaenda kumchagua Mbombo.
Eti siku ikifika inabidi ukanichague Mbombo. Nakwambia hivi, siku ikifika naenda kumchagua mimi mtu ninayempenda, sitaki kunipangilia pangilia. Umenielewa sijui?
Sasa nakwambia hivi, ukiwa mbishi, talaka inakuhusu.
Utajua mwenyewe bwana. Afadhali mje shoga yangu. Vipi shoga yangu?
Poa, mzima.
Mzima shemeji yangu, ajambo. Ajambo, unaendeleaje? Niko poa tu. Tuanze tu shoga yangu. Maana hapa hata sielewi kichwani mwangu.
Kwani shida ni nini?
Sio mpuzi wako shemeji yako anizingua hapa, hata sielewi nianzie wapi.
Lakini shoga yangu ungemsikiliza ni mumeo yule.
Usinipangilie, mnielewa na wewe.
Shoga yangu unavyopenda madimbi.
Kesho wainama. Ha? Wamefunga.
Nyie mnasema nini? Kwanza wagombea wenyewe kwanza hawana maana. Kwenye kipindi hiki cha kampeni ndio wako nasi bega kwa bega, lakini wakishapata wanachokitaka tu. Yaani ndio yani hawatujali tena.
Wewe dogo, mbona zingua mwanetu, wewe unamjua Mbombo?
Tena wewe ndio usimtaje kabisa.
Nani Mbombo?
Eh.
Wewe Mbombo, wewe mwanangu unazingua. Yaani Mbombo yule mshikaji mbona mimi namkubali sana. Yule amefanya mengi sana hapa kijijini.
Unajua kama alishawahi kuwa kiongozi yule tena akaahidi miradi mingi, lakini hakuna sasa hivi hakuna alichokifanya.
Wewe unazingua, unasemaje Mbilisho? Unasemaje?
Tena sisi tunamkubali sana Mbombo.
Iko vile yenyewe aliyovaa hii ameleta Mbombo hiyo. Hapo unasema oh Mbombo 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 bisho. Wewe hujawahi kumuona Mbombo katika harakati zake za kupambana. Wewe mjui Mbombo.
Mwaka huu Mbombo
Wewe mbona zingua mwanetu?
Bwana Majaliwa. Mwaka huu Mbombo akipita kila kitu kitaenda vizuri. Si unaona?
Yeah. Yaani kuhusu habari za uchaguzi, yani msizungumzie kabisa. So mimi sijaona maana yake bado.
Wewe dogo unazingua, wewe usizungumzie uchaguzi.
Sio nazingua,
Wewe mwenyewe umekulia mazingira ya uchaguzi.
Yaani hamna.
Sasa zako wenyewe uchaguzi ndio mambo yenyewe haya ya kijijini unasema.
Wewe.
Wewe mbona unazingua mwanetu?
Asalamu alaykum. Amani amani kabisa.
Amani kabisa. Habari za wakati?
Safi kabisa.
Unasifu nini shehe?
Cha kuwasifu kipo.
Sadaka.
Una baya wewe baba.
Amani kabisa. Heri kabisa.
Niambie kama kawaida.
Mheshimiwa vipi? Amani kabisa.
Mambo fresh.
Fresh kabisa.
Poa.
Naona vijana wangu kama mjekunywa chai hivi. Sio mbaya sana.
Maisha Asante sana bwana mwanangu.
sio mbaya sana.
Hiyo imepita baba.
Haina shida.
Sisi tuko chetu mapema bwana.
Lakini jamani, hiyo hela nimempeni. Ila mimi naona hela hiyo kidogo kabisa.
Ndio.
Lakini mkija mkinichagua.
Kwa sababu nimeona toka kule, yani mlikuwa na mzozo hapa, lakini sikuelewa kwamba mlikuwa kwenye mzozo huo.
Kwa mada ni nini? Ongea kwa kifupi tukuelewe, sisi tuna mambo yetu.
Pointi yangu ipo na ni nzuri sana. Iko hivi. Yaani nyinyi vijana ndio mmebeba maendeleo ya taifa. Yaani nyinyi ndio kila kitu, sawa? Hapa nchini, hapa ulimwenguni. Iko hivi, sawa? Naamini mkimchagua kiongozi ambaye yuko sahihi, makini, ana akili zake timamu, kuna vitu vingi sana atavifanya hapa kwenye hii kata. Vitu vingi sana atavifanya, sawa? Na kiongozi huyo sio mwingine, ni mimi hapa Yogo. Jamani, mchague Yogo na waahidi, sawa? Mkinichagua mimi, kuna vitu vingi sana nitaviweka sawa hapa kijijini, hapa kwenye kata, sawa?
Hao ndo wale wale tu. Tatizo nini? Mimi najua utakachotaka kuongea ndo wale wale tu.
Acha kuzingua dogo.
Sio kuzingua. Sio kuzingua.
Sawa.
Lakini mkija mkinichagua, naombeni sana itakapofika tarehe 27 mnichague Mr. Mbombo.
Ndio.
Na mimi mtapata mazuri mengi sana kwenye kata hii.
Ndio.
Kuna vingi nitavifanya na nitatoa ajira kwa vijana.
Ndio.
Kwa hiyo mtanufaika sana, lakini ushirikiano na uhitaji sana kwenu.
Haina shida hiyo.
Mchague Mr. Mbombo.
Huyu anafaa.
Anafaa kabisa huyu.
Huyu anafaa. Wewe umepita.
Ukituzingua, hamna shida.
Na sisi tutakuzingua.
Hamna shida. Wakati mwingine.
Karibu Mungu akujalie, tunapambana wote, haina shida.
Umetoboa ndugu yangu. Pamoja kijana.
Wewe umetoboa.
Nyinyi ndio wale wale tu. Kila siku wanakuja hapa wanaongea maneno sijui nini, sijui nitaanzisha miradi, lakini wakishapata wanachokitaka wanaondoka zao tu. Kwanza ushaharibu kikao, achana na mimi.
Tulia eti kijana. Jamani. Jamani vijana, sawa. Sawa, sawa. Maana kuna wengine wachelewe kukasirika, sawa. Achana nao, sawa. Ila nina imani watakaa sawa. Cha msingi jamani, kura yenu nyinyi ndio kitu muhimu sana katika hii nchi na ulimwengu pia na mpaka kwenye mazingira mengine. Sawa. Iko hivi, ukimchagua kiongozi ambaye ni sahihi kwenu, na imani mtanufaika vitu vingi sana kabisa. Na alafu kingine nawaahidi, sawa. Yaani mtafanya vitu vikubwa ambavyo hata nyinyi wenyewe hamkutegemea kwamba hivi vitafanyika. Kwa hiyo ni hilo tu jamani, sawa. Lakini asanteni kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Nashukuru.
Nakubali.
Chagua yoko jamani.
Ila kwenye ofisi shehe wewe ni na kazi.
Hayo mengine achana nayo.
Vipi, mbona kinyonge sana na naona umefunga hapa? Vipi mama ameenda wapi?
Sijui, nimefika hapa sijamkuta.
Hujamkuta? Vipi umekula?
Hapana.
Yaani muda mwingine wewe ni kipindi cha kampeni kwa sababu muda mwingine unajisahau sana. Sasa sikia. Chukua buku hapa. Pale kuna mama ntilie nimepita muda si mrefu. Na chakula kipo, kwa nenda kanunue ule sawa? Soma ndugu wangu sawa?
Mtaalamu wangu.
Mtaalamu ndo mimi hapa. Vipi?
Amani kabisa.
Amani, mambo vipi?
Salama kabisa.
Safi.
Mimi nina shida mtaalamu.
Shida yako nini?
Nina shida ya dawa.
Dawa.
Mimi mwenyewe nagombea cheo cha udiwani, kwa hiyo nahitaji dawa.
Dawa. Hapo umepata. Kwanza kama sikosei kuna wadogo zako fulani hivi. Kuna siku nilikutana nao nikawapa dawa. Mpaka umekuja kwangu, unaonyesha wewe kuna kitu umekisikia kutoka kwangu. Mimi nakupa dawa, dawa ipo ndugu yangu, dawa ipo. Zipo nyingi sana. Hii hapa dawa. Hii hapa. Nakupa hii. Hii. Shika vizuri. Ngoja nikuweke kwenye kuna
Unaweza kuniambia dawa kiboko sana.
Kiboko sana hii. Hii.
Kwa hiyo nitashinda bila wasiwasi.
Hii unashinda, lakini ngoja nakupa masharti.
Ndio.
Sharti la kwanza. Ile ile moja ndio sharti langu. Hakikisha unampa ndugu yako au mtu ambaye unamwamini. Jambo kubwa sana ambalo unaliendea, hakikisha unampa mtu ambaye unamwamini. Na atie kwenye maji kisha aoge. Na siku ya kupiga kula yeye awe mtu wa kwanza kabisa kupiga kula, yeye kupiga kula. Hakikisha unafanya kitu kama hivyo. Ukikosea masharti inawezekana ikafeli. Kwa zingatia unampa mtu wako wa karibu kabisa anafanya.
Usilo swala. Naona lishaisha. Maana na ndugu yangu namwamini sana. Acha nifanyia kazi nyingi sana. Hisi ndio aliyokuja kwako. Anaitwa Mbosso.
Mbosso.
Kwa hiyo nitaenda kumpa hii dawa na mimi mambo yatakuwa sawa.
Basi sawa, ile imeisha.
Sawa.
Huyu mtoto sijui kaenda wapi? Ehe, yule pale. Busa njoo.
Ulienda wapi mtoto?
Nilienda kula.
Kula wapi? Nje ya shule hii. Haya, uko wapi?
Kwa mama nitilie.
Eti mama ntilie, hela alikupa nani?
Mjomba.
Mjomba ko gani?
Simjui.
Umjui? Unapokea tu hela. Kulikoni? Eh? Afu sikie tabia mimi siipendi. Umenielewa eh?
Ndio.
Ukirudi shuleni, rudi nyumbani. Hata usinikute kaa hapa. Nakukuta. Umenielewa mtoto?
Ndio.
Haya, ingia ndani chukua vyombo kuosha. Umenielewa? Hawa mtoto ana kazi kweli hao.
Sasa hizi bana. Amani kabisa. Kwanza samahani Majaliwa, sawa. Kwa sababu nakujua A to Z.
Yaani mwanangu. Yaani wewe blaza, yaani kama utakuongelea habari za uchaguzi, yaani nakuomba kabisa, yaani usinihusishe kabisa. Mimi nakuona kama unanifuatilia sana yani, sikuelewi.
Hamna Majaliwa, iko hivi, sawa. Ngoja nikuweke sawa kitu kimoja. Iko hivi. Kura yako wewe, sawa, ni kitu muhimu sana katika ulimwengu wa sasa hivi, sawa. Na kingine, kura yako wewe ndiyo italeta maendeleo sahihi katika miaka 5 ijayo mbele, sawa. Kwa hiyo tafadhali nakuomba, sawa, huko uliko ni mbali, badilika.
Sasa blaza, tatizo lake yenyewe wagombea nyewe. Yaani mnatuangusha. Yaani leo mnaongea mada hizi, sasa hivi tunakuwa pamoja, lakini mkishapata mnachokitaka, yaani ndo mnatuhasi tena. Sasa mimi nitafanyaje? Mimi bora niwe hivi hivi tu, sina chama mimi na mimi kuhusu mambo ya uchaguzi mimi sitaki kabisa. Tena yani wewe, yani tena mimi nakuwa na kero sana blaza.
Hamna. Sasa huko ni mbali sana ndugu yangu. Huko ni mbali kabisa. Hivi chukulia tu. Yaani hivyo unapofanya wewe sasa hivi, sasa aje mwanao naye alisivyo hivyo. Wewe utachukuliaje kwamba nchi itakuwaje? Itadidimia nchi, sawa. Kwa hiyo nakuomba chagua kiongozi ambaye unamuona wewe kwako ni sahihi, sawa. Badilika. Punguza jazba, sawa. Mimi nina imani ukinichagua mimi hapa Yogo nitafanya vitu vingi sana kwenye hii kata ya Mdimba.
Basi poa blaza, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri kabisa.
Basi asante. Nashukuru kama umenielewa na zingatia kwamba leo ni jioni. Sawa, sasa hivi ni jioni. Kwa hiyo kesho ndio siku maalum. Sawa. Kwa hiyo nakuomba fika eneo la tukio, chagua kiongozi ambaye unamwona kwako ni sahihi. Sawa.
Basi poa blaza, mimi nimekuelewa.
Haya, asante sana.
Zingatia. Haya.
Haya, sawa. Na imani tu nitapata. Na imani nitapata.
Wananchi oye! Wananchi oye!
Nchi oye! Nipo mbele yenu hapa kwa ajili ya lengo kubwa kabisa, maana tulikuwa kwenye shughuli mzito ya uchaguzi. Uchaguzi wetu ulishirikisha vyama viwili, chama cha Mambende na chama cha Ng'ombela. Ila bahati nzuri tumefanya uchaguzi wetu, kiongozi aliyozidi kura nyingi amepatikana, na naenda kutaja kura ambazo walizopiga wananchi. Kwenye uchaguzi wetu kura ambazo zimepigwa ni kura 2000 kwenye vyama vyote. Kura zilizoharibika ni kura 300. Pia mgombea wetu Mheshimiwa Mbombo kapata kura 700. Pia Mheshimiwa Yogo kapata kura 1000. Kwa hiyo kiongozi wetu alioongoza kura nyingi Mheshimiwa Yogo.
Hii hapa nakupa hii. Hii shika vizuri, ngoja nikuweke kwenye
Unaweza kuniambia dawa kiboko sana.
Kiboko sana hii.
Kwa hiyo nitashinda bila wasiwasi.
Hii unashinda, lakini ngoja nakupa masharti. Sharti la kwanza. Ile moja ndio sharti langu. Hakikisha unampa ndugu yako au mtu ambaye unamwamini. Jambo kubwa sana ambalo unaliendea, hakikisha unampa mtu ambaye unamwamini.